Hapa kwa maisha yetu. Bwana, leo njoo ikuwe siku ya utendaji tena, ikuwe mwisho ya machozi ya kilio. Pita leo tena katika maisha yangu na ufanye kitu Baba. Nani ulipita katika maisha yake akabakia na huzuni? Tunahitaji usimame. Asante Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza. Oh, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia ya maisha. Oh, anatengeneza njia ya. Ni yeye anajua pasua njia mahali ambapo hakuna njia. Hata mbele ya bahari ya Shamu alipasua njia. Mbele ya Yordani njia ilionekana. Katika tatizo ile ya maisha yako atapasua pia njia asubuhi ya leo, na sifa zitamrudilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza chukua nafasi tukae. Amen. Bado tunaendelea kumshukuru Mungu sababu ni mwema kwetu. Ni yeye anatutia nguvu, anatupatia afya na anatuepusha na kila hatari yote. Amen. Na namshukuru tena sana kwa ajili yako na kwa uwepo wako hapa. Kusema kweli nawapenda sana, na kila leo mimi naambiaka Mungu akwe na wakumbuka. Amen. Tutasoma hii shairi sababu kuna pointi ine mafundisho ambayo tunataka jifunza sasa hivi, na kuna vitu vinne tutajifunza ili tuvielewe. Mezali sura 10 mstari wa 22.
Mezali 10:22 inasema hivi, kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Baraka ya Bwana inatajirisha, wala haichangi huzuni nayo. Amen.
Amen. Tutakaa na tuko na shangilia usomi wa neno la Bwana. Ni baraka za Bwana ndizo zinatajirisha, wala hazichangamani, wala hazisindikizwi na mateso.
Na katika tafsiri ya mzee wamesema hazisindikizwi na huzuni. Ni njia nyingi ambazo zinaleta baraka, lakini mimi nataka zungumzia njia ine zinazoleta baraka na mafanikio. Salimia jirani, mwambie njia ine za baraka na mafanikio. Nataka unisikilize kwa makini, sababu Bwana aliniambia leo niikalishe watoto wake katika neno. Mzee, utachukua tu microphone karibu, sababu tutakuwa na shairi mingi tutasoma. Leo nitafundisha tofauti na gisi niko nazoea fundisha. Leo ndaenda taratibu. Baraka kwa lugha ya Warumi ina maneno mbili, bene na diktio. Bene ni nzuri, diktio ni utamshi au neno. Ina maana baraka ni maneno mazuri kwanza. Ukikuwa tu na batu wanasemaka mabaya yako, hawa ni walozi wa maisha yako. Sababu anayekupenda hawezi kuwa na muda ya kusema mbaya. Wengi tunafikiri wanaologa ni wale ambao wanapanda kwa lungo, wanavua mavazi usiku, wanaingia katikati ya wanyama kwa ajili ya kusumbua watu. Lakini uchawi mkubwa ni kama mtu anawezi kuwa na uwezo ya kusema mabaya juu ya mtu mwingine. Anayafikiri na anayasema na anayatangaza. Huyu ni zaidi ya mchawi katika maisha ya mtu. Kifupi, baraka ni maneno mazuri kwanza. Hatuna watu wa kusema maneno mazuri juu ya maisha yetu, lakini tungekuwa na watu ambao wanakuwaka na tabia, hata kama vitu vinakataa, anaweza kututia moyo, anaweza kutushauria, anaweza kutuambia ukifanya hivi utaendelea. Hakuna baraka kubwa kama kukuwa na watu kama hao. Ni njia gani za kutuleta kuishi baraka? Njia ya kwanza ya kuishi baraka ni kutunza uhusiano na Mungu. Hakuna mtu anaweza fanikiwa na kuishi baraka kama hakukutanana na chemchemu ya baraka ambaye ni Mungu. Kila kitu utapata kudunia na Mungu hakukileta kwa maisha yako, utakipoteza na hautakipataka tena. Kila kitu naweza ita baraka, kama mwanzilishi hakuwa Mungu, ni baraka za muda, na kesho unaweza lia na kujuta sana. Lakini waliofika mbali katika mafanikio ni wale waliomzingatia na kumshika sana Mungu. Mungu ni chanzo ya baraka. Mungu ni mwanzo ya mafanikio. Mungu ni mwanzo ya sifa. Na Mungu ni mwanzo ya kufaulu. Paulo anasema yeye ni wa kwanza toka viumbe vyote, ni yote ndani ya yote, juu ya yote, kwa yote, katika yote. Na ni kupitia yeye vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa, ziwe enzi, ziwe falme, wala mambo makubwa ya juu na ya chini, iliumbwa na yeye.
Manake ukitembea na Yesu, ukikuwa na Mungu, baraka zitakuwa tu. Hata wanadamu wasimame na kuloga na kulaani maisha yako, hakuna anayeweza kumlaani aliyebarikiwa na Mungu. Balaam alipewa rushwa na Balak ili apate kulaani Israeli, lakini alisahau mbele alaani Israeli. Kabla Israeli hawajakuwa, kulikuwa neno ya baraka ilikuwa na wachunga. Nataka niambie mtu mmoja, kuna neno ya baraka Mungu aliachiliaka kabla hujawekwa duniani, na hii ni ukingo wa maisha yako miaka yote duniani. Miongoni mwa baraka Mungu anatupatia, baraka ya kwanza ni wokovu. Usiwaze utatembea na Mungu na hauokoke, hamuwezi patana. Cha kwanza, lazima maisha yako ya ndani yawe sawa na Mungu. Na wokovu hakuna kitu unaweza fanya juu uokoke. Wewe ni kuamini tu kama Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako na kukubali kazi ya Golgotha. Basi hiyo ni baraka kubwa. Na ndani ya hii baraka tuko sanctionne mwayo kupata uzima wa milele. Hata kama hapa vinakataa, nafasi yako iko juu mbinguni. Jina lako limeandikwa katika kitabu cha mwana kondoo wa Mungu aliyewekwa kabla misingi ya ulimwengu kuwepo. Salimia jirani, mwambie wokovu ni baraka kubwa sana. Na sitakudanganya, njo baraka ya mabaraka zote. Hata hauyapata vitu kama uko na wokovu, mwisho na mwisho Mungu atakuheshimishaka. Maskini mwi dunia haiko mwenye hana makuta, lakini ni mwenye hana Yesu. Mtu ovyo mwi dunia ni mwenye hana Mungu. Hata uwe na mali kama hauna wokovu ni bure, sababu mali yanaweza isha, lakini wokovu inakupa nafasi pembeni ya Mungu maisha yote milele na milele. Zaidi ya wokovu, Bwana anatupatia mali. Sema na mie mali. Rudilia, utajiri. Alisema Yesu katika kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 28 mpaka 30, akasema nyinyi mlioacha yote kwa ajili yangu mimi hapa duniani mtapata 100 kwa 100 kwa miaka hizi. Na Yesu anaeleza miongoni mwa ile 100 kwa 100 mtapata manyumba, mtapata mashamba, mtapata wazazi, mtapata wandugu. Na kaongeza na zaidi ya haya na mateso. Sasa watoto mingi ya Mungu wanapenda raha, wanakatala mateso, japo yote ni kwa Mungu. Mateso ya kwa shetani njo na kemeaka inatoka ile ile sana, lakini mateso ya kwa Mungu haikuwa juu ya kutuua, ni juu ya kutuandalia utukufu mkubwa sana ya kesho. Amen, amen. Ndani ya Mungu tuko na pesa, na mimi naweka mkono wangu juu. We mtoto wa MCPM, uko na Mungu, hautakufaka maskini. Jina yako haitaishia Butembo, itatembea ulimwengu pote. Anayeamini Mungu aifanye maradufu kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Salimia jirani, mwambie uko na Mungu, uko na vyote. Uko na Mungu, uko na makuta, uko na Mungu, uko na uzima, uko na Mungu, uko na heshima, uko na Mungu, unafaulu. Amen, amen. Baraka ingine tunapata ndani ya Mungu ni kuwa na maadui wengi. Hii tukubaliane, kukuwa na maadui haiko mkoshi, lakini kukuwa na maadui ni baraka, sababu Mungu hazirisha utukufu yake kwenye maadui hawako. Mpaka maadui bakuwe mingi njo Mungu anakuheshimisha juu maadui baelewe kama uko na Mungu wa kweli. Na niko natangazia anayepigwa vita, Bwana nataka kuheshimisha mbele ya wale wanaokupiga vita.
Unasema amina mara tatu, Mungu aifanye kwa maisha yako. Geukia jirani mwambie na wewe uko adui yangu. Ukikuwa adui unaingia mulisti ya wenye watashangala na vyenye Mungu atafanya kwa maisha yangu. Sisi ni wale tuliumbwa ili tupiganishwe vita. Lakini kitu tunajua, ingalao vita hatutashindwa, sababu upande wetu tunaye Mungu anayeweza yote na anayepigana vita yote ya maisha yetu. Daudi alisema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Adui atakaposimama kukupiganisha, Mungu naye atasimama kumzuiza. Hakuna mpango mbaya itakufikia ya adui wakati Mungu iko na weye. Hautembeake we peke. Ingelikuwa unatembea we peke kama waisha kumaliza zamani. Vingapi wanakusemaka usiku na mchana, lakini habiyakumalizaka juu ya nini? Juu Mungu anakuyaka naye sema neno ingine ya mupya. Waendelee sema mabaya, Mungu yatasema na kukiri mema juu ya maisha yako. Amen. Baraka zingine tunapata kwa Mungu, anatuambia kesho yetu na hatuyafika kesho. Ukitembea na Mungu utakuwa unajua vya mingi vyenye wengine hawajui. Wenye hawana Mungu biko muvi yenye iko sombre, biko maisha ya giza, hawajui kwenye biko naenda. Lakini sie wenye tuko na Mungu tunajua kwenye tuko naenda. Na mwenye iko natembea na Mungu hapotee yake njia, sababu Mungu mwenyewe atageuka mwangaza kunjia yake. Amen, amen. Ukitaka teseka na kimaskini, jitenge na Mungu. Lakini waliobarikiwa ni wale ambao wanatembea na Mungu. Watusomee kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3. Inasemaje?
Inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi nitakayokuonesha, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Ndiyo. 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 Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa
na nitakubariki
na atamubariki.
na nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen.
Amen.
Mnasikia? Ukitembea na Mungu atakuza jina lako, atakubariki na atakupatia watu wa mingi wenye wanakupenda. Tunasoma Zaburi 75. Zaburi 75 mstari wake wa 7 na wa 8. Inasemaje?
Zaburi 75
7 yake na 8 yake.
7 na 8 inasema hivi.
Ndiyo.
Tuongoze usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Mungu ni mwamuzi, anayeshusha mmoja na ananyanyua mwingine. Amen.
Amen. Endelea 8.
8. Kwani kikombe ni mkononi mwa Bwana. Na
Ile ni Kiswahili, soma mstari ya 6.
mstari wa 6 inasema hivi: maana wala toka mashariki wala toka magharibi wala toka kusini kunyanyua kunatoka.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Lakini Mungu ni muamuzi, anashusha mmoja na anainua mwingine.
Amen. Mfrançais ayo inasema car l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert, mais Dieu est celui qui juge. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Maana Mungu anainuaka wamoya na anashusha. Sasa we hauko muliste ya wenye Mungu atashusha.
Amen.
We uko muliste ya wenye Mungu Atainua. Ukisikia sema nainua wamoja na nashusha wengine, njoo pale Biblia inasema wenye kiburi Bwana anafanya nini? Wewe uko na kiburi. Hii kunyenyekea yako kufika hapa si ni unyenyekevu? Inuliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Narudilia, inuliwa na Bwana katika uwepo wa Mungu katika maisha yako ni assurance ya kuinuliwa na kubarikiwa. Uza jirani mwambie ukitembea na Mungu utainuliwa. Yusufu alitembea na Mungu hakuinuliwa. Watusomee Mwanzo 39 mstari wa 2.
Mstari wake wa pili nasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
Bwana alikuwa pamoja na nani?
Na Yusufu.
Ndiyo.
Naye alikuwa mtu wa heri. Akakuwa nyumbani mwa bwana wake Mumisri.
Amen. Unasikia sema Yusufu jua alikuwa na Mungu, alikuwa mtu wa heri.
Amen.
Maana mwenye hana Mungu haiko mtu wa. Sasa jirani mwambie usikue kwanza na batu. Anza kwanza na Mungu. Njo njia ya kwanza ya baraka na mafanikio. Buzuri ya Mungu, ukitembea naye ulinzi itatembea na wewe. Ukitembea na Mungu atakupatia afya njema. Ukitembea na Mungu atakuwa na kuonesha maadui na marafiki. Tuko pamoja? Jambo la pili ambao ni njia ya baraka ni kukuwa na relation za maana na kuishi mzuri na watu wote. Nikisema katika Kiswahili cha ndani, jambo la pili ambalo ni njia ya baraka ni kujua kutunza mahusiano na watu wote na kuwa na utu wema. Wengi ni maskini sababu waliishia kubanana na Mungu peke yake, lakini wakasahau kama ni mzuri kukuwa na Mungu, lakini pia ni mzuri kuishi mzuri na watu. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu. Maisha ya makonfli haiko maisha. Maisha ya kuchukiana haiko maisha. Maisha ya kutafutana ako mihali na maneno haiko maisha. Wakati ingine ule mtu mwenye unachukia sama njo baraka yako ya kesho. Ukimchukia unachukia baraka yako. Ukimkataa unakataa baraka yako. Mtu mmoja anipe amena niongee kitu. Anipe amena nzuri niongee kitu. Yusufu alilotaka ndoto mbili. Ya kwanza na ya pili, bandugu yake walikuwa na role yenye walicheza mndoto zake. Lakini wakachukia Yusufu kiasi kwamba wakapenda wamuue. Kumbe habajue ndoto za Yusufu haiko tu zake, na nyie kuko sehemu yenu mndoto zake. Mtu hajanielewa. Katika ndoto za Yusufu ni ujio kubwa ya utukufu ya Yusufu, lakini mwile utukufu ya kesho ya Yusufu yenye nafichama mndoto zake, munafichama pia heshima ya bandugu yake. Sasa bandugu yake biko na mchukia, hawajui kama kuchukia Yusufu juu ya ndoto ni kuchukia gloire yabo yenye iko mndoto ya Yusufu. Wakati unachukia mtu na haujui kenye Mungu alipanga juu yake, unajitesa juu saa moya ye njo funguo ya maisha yako. Niulize, juu watoto ya Yakobo waende ikala Misri, nani alibaingizaka Misri? Haiko Yusufu. Hamuone kama walipiga njia na fungulo ya maisha yao ya kesho. Ule mwenye uko naonea hata na kitu sai, haujui atakuwa nani kisha mwaka moya. Jifunze kuishi na watu mzuri. Kama hauna roho ya kupenda mtu, pardon, jikaze hata ufe samla umupende. Juu haujue atakuwa nani. Geukia jirani mwambie haujue ndakuwa nani kesho. Hata mimi nalungula, mimi napigwa sai, haujue ndakuwa nani kesho. Ya kesho wajua Mungu. Ishi mzuri na mtu, hujua atakuwa nani kwa maisha yako.
Miaka yote Samson alikuwa na nguvu na alikuwa anafanya mambo makubwa yeye peke, lakini siku alitobolewa macho, alikuwa na lazima kagarso kenye hatujue jina yake na hakana nguvu. Sasa Samson mekale njo kakasaidia Samson kuangusha maadui wenye hayamaliza kama maisha yake. Mzaifu wa leo njo wa nguvu ya kesho. Maskini wa leo anaweza kuwa tajiri wa kesho. Kama wewe uko na nguvu kumzidia, usimuonee, usimdharau, sababu hujua atakuwa nani kwako kesho. Na kama hakukusaidia wewe, anaweza saidia watoto yako na hauko tena. Ndio maana ishi mzuri na watu. Pardon, ishi mzuri na watu. Kama hauna kia kunipatia, usinizarau basi. Kama haunipatie makuta yako au unipatie vitu yako, nipatie heshima. Kwa msanda kumbukaka kama aliniheshimiaka, na kenye unapanda njo kenye utavunaka. Wengi wanakufa maskini sababu hawajifunze kuishi na watu. Lakini tungejifunza kukua mzuri na watu, hii dunia ingetengenezewa mzuri sana. Kila mtu anapenda aoneane. Hata Mungu anamheshimu mtu. Mungu ndio alimuumba, lakini anamheshimia. Katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema Mungu iko natafuta mtu. Wewe unakatala watu, wewe unafukuzaka watu. Tabia tatu zitaacha watu wanakukimbia. Ya kwanza, ukikuwa mtu mwenye unapendaka wetu njo wapatie, lakini haupanaki, hakuna mwenye atakuvumilia. Wetu njo unaprofitaka vya watu, na wewe hauwezi penda bakuwe na profite kubyako. Mu maisha ni flèche aller na flèche retour. Nakupa na wewe nipe, njo urafiki inakolea. Na usifurahie kukuwa tunasaidiwa na wewe hausaidianake. Wetu njo utakuwa nakuwa redevable kwa watu. Kitu ya pili yenye naacha watu hawaishi na we mzuri ni juu unapenda wakupende na wakuheshimie, lakini we hauheshimianake. Heshima kuheshimiana. Kuko mwenye kama haupatie heshima unachunga kuheshimie juu ya nini? Haumpendake unapenda kupende juu ya nini? Haumsemee mzuri, wetu ndio bakuwa nasema mzuri. Jifunze kusema watu mzuri na wewe watakusema mzuri. Jifunze kuwapenda watu na wewe watakupenda. Jifunze kuwaheshimu na wewe watakuheshimia. Amen, amen. Na kitu ya tatu yenye naacha watu habaishi pamoja ni kushindwa vumilia maendeleo ya mwingine. Hakuna mwenye anaweza vumilia mtu wa wivu. Mtu wivu, mimi naomba Mungu tu akutoshea yeye kunjia. Akutoshea yeye kunjia. Juu mtu wa wivu, Mungu atutenge nao. Ukikuwa mtu mwivu utakufa na tension sana. Juu wivu haiwezi acha Mungu asibariki mtu. Hakuna mtu naona batu ya wivu, utajua mtu wa wivu wae. Kia kwanza hapendake sababu ya mzuri binakufikia. Anapendaka aone tu uko nalia. Anapenda aone uko na huzunika, uko na hangaika. Kitu ya pili, mtu wa wivu haitikake neema ya mwingine. Hata ufanye aye wa wivu anapingaka, anasema njoo nini ile. Attention, yenye hauwezi weza fanya mwingine anavifanya, usibikritike. Biitike na umuencourager. Amos 3:3 anasema, je, wawili wanaweza tembea pamoja wasipopatana? Impossible tutembee na we na hatupatane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe mara tena. Mezali 3:3 mpaka 4.
Tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rehema na kweli zisikuache, uzifunge shingoni mwako, uziandike juu ya ubao wa moyo wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivi utapata ukubali na ufahamu mzuri kwa macho ya Mungu na ya watu. Amen.
Unasikia maana mwanatembea na rehema anapata kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu. En d'autres termes, wengine tukue na wasamehe.
Ukitaka ishi mzuri na watu, jifunze kuwavumilia kwa madhaifu yao. Huko mtu mwingine atakukoseaka, haina maana kama alipenda akukosee. Na mwingine anaweza fanya tendo ya mzuri, yanajua anafanya tendo ya mzuri, kumbe wewe uliiona mubaya. Kwa hii jifunze tu kuwasamehe watu na kuwarehemu. Ukiwasamehe utapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Alisema Yesu msalabani, uwasamehe kwani hawajui wali. Wengine wanakukosea bila kupanga. Gusa jirani mwambie msamaha ni dawa ya maisha yako wewe peke kwanza. Hata mtu anakukwaza ya kutaka, usimupatie yake raison. Jua alikukwaza na afurahi. Juu kwa anakukwazana najua hii itamkwaza. Sasa wewe kuwa sans souci. Anakukwaza lakini uko tu pale. Bana kukwaza mpale kula sana. Juu siseme na mimi nasirika sitakula chakula yako, ataimaliza na sanjali na kuluma wewe ndio utateseka. Mara mingi mwenye anatukwaza yana kuwaka bien. Mesibe tulikwazika njoro inalumaka na magonjwa inapanda. Sasa hii turu ukinikwaza mimi najikwazula mi peke na sante yangu inaendelea bien na Mungu anaonekana kwa maisha yangu. Hata kama watu hawakufariji, jifariji mwenyewe. Amen. Lakini watu ni njia ya baraka kwa maisha yetu. Nani angejua kama Yesu naye atasaidiwa kajua aende tuokoe? Alisaidiwa na Maria kuikala mtumbo yake. Mnajua ile? Muniambie Maria angekatalaka, mimi sitaki. Mimi napenda wanangu Yusufu kuzidia kubeba mimba ya bwana mwesijua na mwesionane naye. Yesu angezaliwa mtumbo ya Maria au ba vierge yote bangekatala. Yesu angekiaka roho, tungekuwa na ugumu ya kumwamini. Juu depuis mbele Mungu alikuwa anapenda asauve dunia na iko roho, ikashindikana. Ilibidi avae mwili, lakini mbele aingie mdunia avale mwili, akanegosia na mwanadamu. Kama Mungu anaweza negosia na mtu, uona kwa na mafiere ya nini? Amen. Mungu angeambia Maria, minjo nilikuumba utake usitake, mimi naingia mtumbo. Mimi akamwambia nakusalimu Maria, akatuma malaika, nakusalimu Maria, umejaliwa neema, hivi na hivi utabeba mimba. Na akamwambia bitawezekana mbona niko bikira simjue mume? Asa usiogope, kiamvuli ya Mungu itakufunika na utabeba mimba kwa nguvu za Roho. Maria alikatala. Maria kaitika, mais aliitika après négociation. Mais weye haunegosiake, haubembelezake. Sumu sumu kwe na bwana mwenye hajue bembeleza. Babwana be habajue bembeleza, banakuwa wachoyo, habakuwa ba romantique, banakuwa ba mihali. Njoo ukiolewa naye mtakuwa nazala watoto sura zinakunjama juu hakuna hata tendresse mwe inakuwaka pale. Naona mtoto anazaliwa aisha kunja sura sa mtoto wa 20 ans. Kumbe hakukuwaka tendresse. Tukue na bembelezana na tutakiane mema, tufurahishane, tukue njia ya faraja kwa watu wengine, na tujue kama tukikuwa vile kesho anaweza kuwa baraka yetu. Amen. Njia ya tatu ya baraka ni kazi. Sema na mie kazi. Rudilia kazi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Papa tusomee. Mezali sura 10 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati
28:12, na tunachukua Mizali 10 mstari wake wa 4.
12 nasema hivi.
Ndiyo.
Bwana atakufungulia hazina yake nzuri, mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mikono wako.
Ndiyo. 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 Ile ndio inaniinteresse. Bwana tabariki kazi yote ya nini?
Ya mikono.
Gusa jirani mwambie hakuna baraka bila kazi. Kukuwa na Mungu ni baraka meingali ya kiroho. Sasa pour que ivale mwili kuwa na kazi yenye unafanyaka.
Mana ilishukaka zamani ni kwa wana wa Israeli walipokuwa jangwani, ni juu balikuwa habana mashamba, lakini siku walifika Kanana, mana ilishukaka tena. Juu baishi baraka, lazima waende lima, wengine wafanye ufugo. Usishike watu miali aseme hawakupatie kitu na hautumikake. Dunia ya leo ni dunia ya intérêt. Nikupe juu utanipa nini? Batu benye habatumike biko na ujasiri ya kutwala madeni na habajue batazitoshea wapi za kulipa. Maskini mkubwa ni mtu wa madeni sana. We ule kubeba beba madeni na hautumikake, batakutia mu prison we. Na batatwala foto yako banaibandika fasi zote, dunia yote na kujua. Huwezi endelea, huwezi pata pesa kwa maombi. Munielewe. Pesa hazipatikane juu uliomba sana. Ukiomba enda tumika sa maombi yako itasindikiza kazi na baraka zinaonekana pale. Narudilia, tulikia omba Mungu makuta hapa. Mejuzi ile franka zikuye, Mungu atakwambia fanya kazi, njoo ndaleta zile makuta. Manake Mungu anajibiaka mwenye iko na ka source kenye iko natumikia yako. Adamu umebarikiwa ingali baraka ya maneno, lakini juu ivale mwili fanya kazi. Musiwaza seo Mungu alitilia Adamu yote na hatumikake. Mbele Adamu afukuziwe, mbele bamwambie kwa uso, kwa jasho ya uso wako utakula. Soma Biblia mzuri. Asesa Mungu alimuumba Adamu, akapanda bustani mashariki mwa Edeni, akamchukua mtu aliyemuumba akamuweka ndani na akamwambia aitunze na atunze wanyama. Kuitunza ni aye. Mungu ashakuchilia miti, haiko injo atakupalilia. Wewe peke enda palilia. Juu kama haupalilie, matunda haitaota bien. Usa jirani mwambie ulishaomba ni mboleo ile, enda sasa tumika juu ile mboleo ioteshe matunda ukule matunda. Lakini Mungu awabariki watoto wa Butembo, mnajua fanya kazi. Amena zinakuwa kidogo. Maana wale ba amena ndio wanafanya kazi. Yesu. Mungu azihirishe baraka ndani ya ile kazi. Mungu yeye pekee anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ile mikono yako ibarikiwe. Ukigusa $100 Mungu aizidishe geuke million de dollars. Ukigusa matelefone zizalane. Fanya kazi, Bwana atadhihirisha baraka pale. Kazi ni njia kubwa ya baraka. Maskini wengi habana roho ya kazi. Banapenda vitu yote bakutana. Leo na mwanamke na mwanaume sie wote kukazi. Ukikuwa femo unategemea makuta za wanaume utapata magonjwa mbele ya wakati. Leo na garçon jua kupenda na nzao na unafanya nini? Usiwaze buyana yako ni assurance ya foyer. Zaidi ya buyana kuwa na activité. Biblia inasema le plus précieux trésor de l'homme c'est son activité. Hazina kubwa ya mtu ni kazi yake. Wewe unafanya nini? Wewe kazi yako ni kusemana tu, kushinduko natembea jue na kulunguza na gisi na waka sana hii masiku unaharibika na hakuna kitu unaingiza. Kama ungeenda atasomba mizigo bakupatie 1000 francs 2000 francs fois nombre, unapata ka capital. Kesho hautasomba mizigo, kesho na utaanza kuwa bose wa maisha yako. Na ba mingi mnashinda juu mnapenda mpate monta ya mingi njo muanze kazi. Haiko vya kuanzia yulu njo vinaleta baraka. Il est possible uanze na $100,000 na unahomba mu 10 jours, lakini mwingine anaanza na $200, kama alitumika na hesabu anaendelea bien. Anza kidogo yenye uko nayo upande pole pole na utaona Bwana analeta baraka pale. Amen, amen. Usikie shika watu mihali. Munipatie, batakuwa nakupatia tu wewe. Tafuta na wewe zako. Madharau iko mkupewa pewa. Mwenye anaheshimiwa ni mwenye anajua jitafutia.
Mwanamke iko tu pale kulomba lomba, kusumbua ba garçon. Ni bebe ku restaurant. Sina za kutia muki, sina za kutia kabelo. Weye mwizi wa mafran. Tafuta makuta weye. Unajua naleta fiera ya mwanamke iko na makuta yake. Na haiko kila kabwera njoo anakiaka msupa. Juu mwanaume mwenye atakufuata na uko na makuta na jipanga sawa sawa. Mwanaume anaona buyana iko, usafi iko, kazi iko. Yeye peke kama hana kazi anakuwa complexe. Mungu abariki banamke be mnajua tafuta makuta, be mnajua fanya kazi. Bwana awabariki. Sasa frère, kama mwanamke atajua kutafuta makuta weye, frère mwanapachika tu mikono. Na leo kisha kwa ba garçon benye habatafute kazi bananza penda bafie tu ya frank. Unapenda utawaliwe. Unapenda ule kutawale. Jitie kwa mwanamke mwiko na franka na hauna kitu. Kama tu haokoke utatawaliwa frère. Hata naokoka. We njo kichwa, kisha hauko nafanya vile kichwa anapaswa fanya, unaachia kichwa mwanamke. Sawa una franka mwenzako kama ni mwanamke njoo kwa franka njoo atakuwa na madecision za mwisho. Mwanaume atakuwa wapi? Kila mwanaume mwenye hana roho ya kazi, mimi naua ile roho muwe. Pokea roho ya kazi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Fanya kazi utaendelea. Papa tusomee Mezali 10 mstari wa 4.
14 inasema hivi: Yeye anayetenda kwa mkono mlegevu anageuka kuwa maskini.
Ndio. Munasikia? Hey, ni minja mimi nasema achia yako pale papa. Unapenda ukwe maskini kwa napachika mikono. Siwezi fanya hii kazi. Hauna kazi kisha uko nakatala kazi ya kidogo inakuwa. Maskini weye bali kulogaka. Utaiba. Utasema bongo juba kupe bia havina maana. Lakini ungekuwa na kazi. Na utaona bibi habana kazi ndio wanafuatiliana kama maisha kukritike. Sawa una vya kufanya njoo naanza. Ule alifaa hivi na hivi, alifaa hivi. Uliviona saa ngapi? Tafuta maisha. Na ukiona mtu anakia sema sema mingi kwako, elewa tu ni njala inamleta juu hana kazi. Ukimupa chakula utaona na nyamanza. Gusa jirani mwambie fanya kazi. Mnaona mimi niko nafanya hapa, njoo kazi yangu ya Mungu aliniita mwe. Hapa niko mkazi na mbingu inasema kijana courage. Meweye usiombe mingi na hauna kazi, pardon. Hatutaki fuga hapa ba maskini. Hatutaki fuga hapa benye bataanza piganisha bachungaji. Haukuitwa kukuwa mchungaji. Mungu alishatupatia bachungaji. Omba, tunakuombea uende tafuta Mungu wetu akubariki, ile natosha. Kisha unaleta sadaka ya shukrani hapa. Si ndio vile wazee? Nyinyi mnawaza bale be habana kazi wazee. Njoo unaonaka ukasema mtakia nipatia mahitaji yenu niwaombee. Yana kia sina vya kukula. Yakobo anasema juu ya Yusufu, anasema ni kazi ya Bwana Mungu naye mtumikia ndiyo itakutajirisha na itakupa baraka. Sasa mnapenda tutajirishwe haya. Pastor akitembelea gari, hey, sadaka zetu Mungu aliwapatia juu mtupatie. Sasa tunakuwa bien, Mungu na anafanya maisha yenu bien zaidi. Tufanye kazi jamani, na Bwana atadhihirisha baraka zake. Yusufu kama aliinuliwa Misri ni jua alijua fanya kazi. Haiko tu jua alikuwa na ahadi ya Mungu, lakini anaambia Farao, chagua mtu ambaye atatumika muda wa hii miaka 7 ya njala ya chakula, kisha njala ikikuya isimalize nchi. Si wakamchagula yeye. Yusufu alisema hapana, mimi niko kiroho sitatumika. Si alitumika. Na Joseph akawina na akapata nafasi kwa kutia ndugu yake juu alifanya kazi. Hauwezi pata vya kusaidiana kama hautumikake. Maana mwenye anafanya kazi analetaka baraka mu maisha yake. Na njia ya ine yetu tutabarikiwako, na niimalizie hapa kisha tuombe. Njia ya ine ya kupata baraka ni kutoa sadaka. Maisha ya sadaka, kujua mtolea Mungu. Amen. Malaki 3:10 batusomee mbio.
Luka 6:38.
Inasema hivi:
Ndiyo.
Leteni zaka zote kwa ghala,
Mulete zaka kwa gala, maana mzilete mkanisa.
chakula kiwe nyumbani mwangu,
Chakula kisikosekane munyumba ya Mungu.
munijaribu kwa njia ile sasa.
Mkijaribu Mungu kwa njia hii ya sadaka,
Bwana wa majeshi anasema,
asema nini?
kama sitawafungulia ninyi madirisha ya mbinguni na kuwamwangia ninyi baraka hata pahali hapata kuwa kuipokea. Amen.
Juu sadaka amena zitakuwa tu kidogo, nilijua vile. Menda isema. Unasikia vile wanasema? Aseme sasa mnajaribu Mungu kwa ile njia muone kama hata bafungulia madirisha ya mbingu na kuwanyesheshea baraka mpaka kwe mnaziwekea kazi na yala.
Nakuwa kwa kidogo.
Kuna kuwa kwa kidogo. Maana kama uko na kinyumba sa vile kiapata hii sal, Mungu anakialisha na kinakuwa kia kidogo. Kuko baraka kuzidia pale. Wengi walielewa hii, waliendelea kimaisha.
Amen.
Waliomtumikia Mungu kwa mali yao, Bwana aliheshimisha maisha yao. Mwatakuloga ni mwenye anakuambia usitoe, lakini mwanakuambia utoe. Haupatie mtu, unapatia Mungu, unaifanya kwa ajili ya Mungu. Mungu atakuheshimisha na atakubariki ya ajabu sana. Luka 6:38.
38
Ndiyo.
inasema hivi: Toeni ninyi mutapewa, kipimo kizuri kilichoshindiliwa na kusukwasukwa na mwangika.
Ndiyo. Maana inasemeka tu toeni nanyi mtafanya nini?
Mutapewa.
Achia pale. Maana mwanatolea Mungu, njoo Mungu anaenda gusa watu wa kumubariki bariki vitu. Kuko so nendaomba mtu nisaidie na kitu fulani. Kumbe kipimo yako ya sadaka, kiwango yako ya sadaka iko chini. Unaenda omba kitu ya yulu ya kiwango ya sadaka, wanakuima juu hautowaki. Lakini mwingine juu anatoaka naomba mara moja habamuime, ni kibali. Maana yake sadaka inapatia mtu kibali. Niko naomba kila mwanatoaka, kila motalomba makuta unaingia mkope ya pesa, Mungu alete zile pesa kwa jina la Yesu. Kwa hii tunapaswa elewa, kumtolea Mungu ni kujua kama sasa tunapatia Mungu yeye njo source ya vyenye tuko navyo, ndio maana hatuwezi shindwa mupatia kwavyo. Abrahamu Mungu anaweza muomba Isaka. Abrahamu hata muima Mungu Isaka juu Abrahamu anajua huyu kwanza nilimpatia kwa neema. Kama Mungu ananilomba maana yake atanipatia mwingine. Kumbe na Mungu akikulomba Isaka hana lazima ya Isaka. Iko napenda kufunulia baraka zenye ulikuwa haujui juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Solomono alimtolea Mungu, alikuwa anamtolea Mungu zaidi ya sadaka za kuteketeza 1000. Amen. Watusomee Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 4 kushuka kidogo, basifike juni mpaka 13. Batu detaye tu kadogo tusikie. Bie Salomo alikuwa anatoa par jour yenye iko nafanya mwenzako. Mwatasema si alikuwa navyo. Mnashindwa katoa, njoo mnakuwa naona wale wale wanatoa mkanisa, njoo wale wale wanaendelea katoa. Na gisi mnaonani wale wale njoo biko natoa, na njoo vile wale wale njoo watakuwa nabarikiwa.
Wafalme wa Kwanza 3:4.
Ndio.
Solomona akapenda Bwana,
Akampenda Bwana.
akatembea katika amri za Daudi baba yake, akitoa zabihu na kuzifukiza uvumba katika pahali pa juu.
Ndio.
Amen.
Achia pale. Maana kutoa kupatia Mungu pesa ni kuonesha kama unampenda Mungu. Ya pili kumpatia ni kuonesha kama unatembea katika nyayo za kiroho. Hakuna baraka bila sadaka. Amen, amen. Nilisema njia ya kwanza ni nini? Juu tubarikiwe, kukuwa na Mungu, si vile kukuwa na uhusiano na Mungu. Ya pili, Watu wa maana make relation. Ya tatu kazi, ya ine sadaka, kutoa. Tusomee hapa na njoo kwenye niguse papa. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 kushuka. 17 mstari wa 8 kushuka. Ndiyo.
Inasema hivi: Na neno la Bwana lilimfikia kusema,
Ndiyo. Linafikia Eliya.
ondoka kwenda Sarepta ulio muji wa Sidona,
Mungu anamwambia toke pale kwa alikuwa kwa kisima, kwa birika ya Keriti, aende sasa Sarepta, ndio wanasema Zarapata, muinchi ya Sidoni,
ukae kule.
Aikale kule.
Tazama, nimeamuru mwanamke mjane kule akulishe.
Mwalileta njala mwinchi ni Eliya. Me Mungu anatayarisha mjane amkulishe. Endelea papa.
Basi akaondoka akakwenda Sarepta, na wakati alipofika kwa lango la muji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita, akamwambia, uniletee, ninakuomba maji kidogo katika chombo nipate kunywa.
Ndio.
Wakati alipokuwa akikwenda kuleta, akamwita akasema, uniletee, ninakuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Mungu asikia ameomba kwanza nini? Mai. Mwanamke alimuima mai. Mwanamke alisema vya nguvu. Alimpatia bila discussion juu mai. Bo alikuwa na mai. Sasa wanamwambia unipe sasa kipande cha mkate njoo kwa bina interest. Endelea papa.
Naye alisema, kama Bwana Mungu wako anavyoishi,
Make mimi najua kama uko na Mungu na anaishi. Mimi sina mkate ya kukupatia.
sina mkate ila mkono mmoja wa unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tazama, ninaokota kuni mbili ili niingie kujipikia mwenyewe na mwana wangu, tupate kula na kufa.
Aha. Ndio. Ndio.
Na Eliya alimwambia, usiogope,
Akamwambia nini? Usiogope mwanamke mjane.
kwani kwenda nafanya kama ulivyosema, lakini unifanyie mimi kwanza
Ndio. Mie njoo ufanyizile mkate malgré umesema mnataka kula na mkufe na mtoto wako. Mie njoo kwanza uifanyizie. Endelea papa.
mkate mdogo na kuniletea, kisha ujifanyie mwenyewe na mwana wako.
Ndio, endelea papa.
Kwa sababu Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, pipa la unga halitakauka, wala chupa ya mafuta haitakoma, mpaka siku ile Bwana atakaponyesha mvua juu ya nchi.
Anasemaje? Aha. Achia pale papa. Ni mie haiko mie. Sema tu haiko wewe. Ni Biblia haiko Biblia. Ni neno ya Mungu haiko neno ya Mungu. Ngwani batafsiria yo mu 2 minutes na nimalize. Eliya amefunga mvula. Mnajua hadisi si vile? Anafunga mvula muda wa miaka 3.5. Njala inapiga Israeli yote. Na ile wakati karibu dunia yote. Eliya Mungu anampeleka kubirika kwenye atakuwa anakulishiwa na kibombobombo na kunguru asubuhi na jioni. Ikafika wakati kwenye kunguru walikuwa wanatosha mikate zinaisha na mai ya ile birika au ya ile kijito inakauka. Mungu anamwambia juu sikufia hapa na njala, mtumishi wangu, uende Sarepta. Kule Sarepta nimeandaa mjane huko katika nchi ya Sidoni au Sidonia ili apate kukulisha. Mungu anatuma Eliya kwa mjane, na Mungu anajua kama mjane anabakia tu na kabunga kadogo na chupa moja ya mafuta. Eske mko unanisikia? Tena kisha aliongea kusema chupe na yala, alisema mafuta kidogo ndani ya chupa na unga kidogo ndani ya pipa. Eliya anafika na muomba maji, mwanamke anampa maji. Sana mwambia nipe chakula, mwanamke mnasikia vile alikatala. Tunabakia na kidogo, lakini Eliya akamwambia mie njoo ufanyizie kwanza, nyie apre.
Nifungule parenthèse, mtumishi wa leo akwambie nipatie $1000, umwambie njoo yetu mimi nabakiana nayo, kisha kwambie mie njoo uipatie kwanza, wewe Mungu atakushughulikia après. Utasema nini? Escroc. Tuambiane kweli, juu njoo langage za leo. Escroc huyu. Njoo ishakuwa ya leo. Kumbe Mungu alileta Elia kwa ule mwanamke. En réalité haiko ule mwanamke njoo atakulisha Elia, lakini ni Elia njoo atabaletea chakula yenye natakaisha mnyumba yao. Lakini nafurahia huyu mwanamke malgré alisema, akapiga mkate akapatia Elia. Na Elia njoo nani? Ule mwanamke alikuwa na mtoto wake wa garçon wa uro sana. Elia akakula yote bila kupatia ule garçon. Mtoto nadhani iko na liko naona mate na shuka. Yesu nipe. Elia senyamanza, hawezi kula kwa hili peti. Na Elia, sikia vile Biblia inasema, alipomaliza kula, aseme mwanamke alikuwa naona kwenye bunga ilitoka, ilikuwa haikauke tena. Kwenye mafuta ilitoka, ilikuwa haikauke tena. En d'autres termes, anatosha bunga saa hii anasonga. Après mtumishi wa Mungu kula, anaweza tosha bunga anasonga, anaona inaisha mesa tena natapiga na kutana bunga imeingia. Kila mwenye anatoleaka Mungu hakauki wake, baraka zinakuwaka ziko na kuwa saa yote. Na mimi nainua mkono ya kuume, natangaza Mungu aweke baraka kwa kila mtoaji kwa jina la Yesu. Narudia kuwekea baraka zisizokauka kwa jina. Kama wengine batalia ukiwa, we Mungu amalize ukiwa. Geukia jirani mwambie usikuwe naona ni kusumbuliwa kutoa, lakini uione ni njia ya baraka. Bwana atubariki asubuhi ya leo. Bwana atubariki na tutendee mema.